Bwana, Young Africans hawana jambo dogo. Sasa hivi ni mwendo wa kuwakera Simba. Tuanzie hapa kwenye mabango. Vipi Mnandi bwana?
Mabango mi binafsi hawatambui wanachokifanya. Wangekuwa wanatambua wasingefanya hichi. Saizi wao wanasema kwamba wanataka kupandisha brand. Kama nilivyokuambia, brand haipandishwi kwa nguvu, inapandishwa kwa kutumia akili nyingi. Sasa wao wanataka kuipandisha kwa nguvu. Sasa leo hii unatufunga sisi goli 5, unaenda unafunga mabango barabarani. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kwako wewe kutufunga sisi goli 5 inaonekana kwamba hujawahi. Kwa watu ambao wanafuatilia sasa hizi wanaona kwamba wao hawajawahi kutufunga sisi goli 5, ndio maana wanafanya hichi kitu. Na maana wanafanya kitu ambacho hawajawahi kukifanya katika maisha yao, ndio maana wanafanya hivi. Sisi tumeshawafunga mara ngapi? Ushawahi kuona tumeandika bango kokote? Tumeliweka? Lipo, umeliona?
Lakini
Sasa wao wanafanya. Wakufanyaje?
mkishinda goli moja, mbili, wao tano.
Sio goli moja, goli moja mbili, kwani si juzi tumepiga goli 4-1 hapa au umejisahau? Juzi tukandamiza 2-0, hawakupata hata goli la offside. Au sio wakivula vumbi? Tulifanya nini? Tukachukulia kawaida, hawa ni watani zetu, wakileta dharau tunawakanda, tunamalizana nao, maisha yanaendelea. Lakini wao sasa hawajaishia hapo. Na mabango barabarani, wanaenda kufunga mabango makubwa kabisa barabarani.
Hivi kwanza ukiliona unajisikiaje?
Hivi nikiliona naona ni washamba, sio mimi tu, hata wanaofuatilia saizi nchi nyingine wanaona ni washamba. Yaani ni timu moja ambaye ya ajabu. Ujiona sasa wanaiona timu ya ajabu. Wao wanajua wanapandisha brandi kutuzalilisha sisi, kumbe wao wanajizalilisha wenyewe. Kwa sababu kufungwa mtu goli 5, goli 7 ni jambo la kawaida kwenye mpira. Leo wewe mpaka unatengeneza mabango kuweka barabarani, unaonekana sio timu ya mpira. Yaani wao hawajui, lakini mpaka sasa wanaofuatilia wanaona hii sio timu ya mpira. Wanajishusha thamani yao. Baada ya kupanda wanajishusha. Kwa hivi vitu ambavyo wanavifanya, ila wenyewe hawajitambui, lakini wanajishusha. Huwezi kufunga mabango barabarani, maana yake nini?
Wanasema na bado mpaka mseme.
Tuseme kitu gani sasa? Tuseme nini sasa? Sisi tutawaonyesha tu ndani ya uwanja. Wao washafanya hivi mipango, tunajua kuna watu kadhaa washafanya hivi ili mradi wapate hizi goli 5 kuiharibu brand ya Simba, lakini brand ya Simba haiwezi kuharibika. Simba itaendelea kubaki kuwa Simba na sisi hao tutawaonyesha mechi ya pili. Naamini hilo.
Wanasema kile kinachoendelea ndani ya Simba kwao ni furaha.
Sawa, sio tunajua wana virusi vao wamevipandikiza pale vipo, na sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hivyo virusi tushavitambua, muda wote watavisikia vipo baharini. Tushavitambua vile virusi vao ambavyo wamevipandikiza pale, muda wote watavisikia viko baharini. Sisi hatuwezi kukubali kuumia kwa watu wa ajabu kama hawa. Saizi tunaona tunazalilika kwa watu wachache tu, kwa sababu watu wachache ndio wamepata faida. Saizi tunazalilika Tanzania nzima. Wewe huoni jambo la ajabu hili? Hili ni jambo la ajabu kuliona katika taifa hili. Watu mpaka wanafunga mabango kwa ajili gani? Kwa sababu tu ya watu wachache tu na kutaka ziki ya vichenji viwili vitatu vya kusaidia familia zao kuiharibu brand ya Simba. Hamna kitu kingine. Sasa sisi tunaambia watu muda wote watawasikia, wana ambao wanawasaidia wao saizi kutuzalilisha sisi, kuishusha thamani yetu, watawasikia wako baharini. Hakuna hata muda mrefu.
Wakina nani hao?
Hatuwataji majina. Sisi waga tunafanya kazi zetu kimya kimya.
Wako wapi? Wako wapi Simba?
Watajulikana. Kwa sababu kumbe wako wapi? Kwani waliowapata wao faida hiyo ya kukaa saizi mpaka kufunga mabango wako wapi?
Wako ndani ya Simba?
Si wapo Simba wanatengeneza mazingira ili mradi wafunge mabango barabarani. Sasa tunawaambia hii brand ya Simba ni kubwa, imeshapanda, sio kwa dharura, imetumika gharama kubwa, imetumika nguvu kubwa na akili nyingi sana mpaka kuipandisha brand ya Simba. Leo hii tunakuwa nafasi ya 7 barani Afrika. Sio kitu rahisi. Sasa kuna watu wana nia mbaya na Simba kuishusha hii brand ya Simba. Brand ya Simba haitoshuka, itaendelea kupanda siku hadi siku. Ila wale ambao wameweka pale kuwapandikiza tushawajua na ndio tuko mbioni saizi kuwaondoa.
Vipi mara baada ya kile kipigo cha goli 5, mashabiki mliwaka kweli kweli. Fulani hatumtaki, fulani atoke. Hii vipi kwa sasa?
Kocha akaondolewa.
Mimi kwangu kwa upande wa kocha sizungumzi sana kwa sababu kocha haletwi na mimi. Kocha analetwa na viongozi ambao sisi tumewachagua. Wao ndio wenye mamlaka kuona huyu saizi anafaa na wao ndio wanajua kwamba huyu saizi hafai na kumuondoa. Mimi kwenye hilo silizungumzi, ila nazungumza kwa wale ambao tumewaweka sisi, wajitathmini huko walipo. Saizi tuna jambo kubwa sana ambalo tunalifanya juu yao na wenyewe wanatambua. Kwa hiyo wajitathmini mapema. Ukiona mimi siipendi Simba, nipo kwa maslahi yangu binafsi kwa kipindi hiki, mapema jikatae.
Mwandishi. Mwandishi.
Usitafute nongwa ikukute.
Mwandishi.
Wewe mapema saizi jikatae.
Mwandishi.
Tuachie Simba yetu. Hatuhitaji kona kona, tunahitaji Simba kukaa hapa. Saizi mtu anakaa analalamika tuna wazee wengi. Hayo maneno mbona mwanzo hakuwepo? Sawa, hayo maneno mbona mwanzo hakuwepo? Sasa ukizungumza sisi tuna wazee, tukipiga hesabu wachezaji wetu wenye umri mkubwa hata wanne hawafiki, lakini tukipiga hesabu wao kwao wanafika hata 8 pale. Ambaye wengine wameletwa msimu ni vibabu kabisa, lakini leo vinaonekana vina nguvu kwa sababu vinajituma. Sasa mwisho wa picha Simba kuto kujituma kuna sababu ndani ya viongozi wenyewe wanaifahamu, na ndio maana unaona timu kama ina wazee haijitumi, wana sababu zao binafsi. Sasa tunawaambia kabisa, mpo Simba ambaye hamuitakii mema Simba, muondoke mapema kabla hatujachukua maamuzi magumu. Mapema tu kaa pembeni, angalia maisha yako. Simba iache, wapo watu watakuja wataendeleza Simba.
Bwana ni mwendo wa kuwakera wekundu wa Msimbazi Simba.
Kama kawaida. Kama kawaida tunawakera.
Mpaka waseme.
Wanalalamika bango yale matangazo ya Azam TV yale. Wao ni wafanya biashara. Kwa kile kitu kilichofanya ni kitu kizito. Kwa kitokea jambo kubwa ambayo na sisi ndo tunapata Nani advance au kutengeneza jambo letu la matangazo. Kwa hiyo wale ni Azam TV, sio Yanga. Yanga sio mara ya kwanza kumfunga Simba goli zile, ni vitu vya kawaida. Kwa mimi najua. Lakini yale na mabango ni Azam TV, sio Yanga. Hivi niambia mtu gani wa Yanga alomuona anatengeneza yale mabango? Alafu kingine, huyu bwana hapa kuna kauli yake anaongea, anasema oh, viongozi wao ndio wana mamlaka. Labda nimuelekeze tu ndugu yangu. Wewe kama wewe mwanachama una mamlaka kuliko hata huyo kiongozi, kwa sababu huyo kiongozi wewe ndio unampigia kula. Kwa kitu kama hakifai wewe ndio unakijua kuliko sema wewe kiongozi kaamua jambo ambalo alikufai wewe, au sio bwana? Alikupendezi mwanachama. Alafu kiongozi kwa sababu kiongozi kaamua basi hapana, upakusemea unapo. Ongea kama uongozi haufai watu waondoke tu madarakani. Au sio bwana? Kaka kwambia sijui viongozi sijui yeye hawezi kuliongelea swala la viongozi. Lakini naamini ana nguvu kuliko hata viongozi. Viongozi wamewekwa na yeye.
Bwana Mnandi vipi?
Na mimi sijasema kwamba sizungumzii swala la viongozi. Nadhani kaninukuu vibaya. Ameniuliza swala la kocha, nikasema kocha analetwa na viongozi. Wao ndio wenye mamlaka ya kumuondoa, ndio wenye mamlaka ya kumleta kocha mwingine. Sasa hizi wako mbioni kuleta kocha mwingine. Kwani mimi ndo nilimuondoa Robertinho? Sio amemuondoa viongozi wa Simba. Na wao ndio wenye mamlaka ya kumleta kocha mwingine ndani ya Simba. Sio sisi. Lakini sisi ni jukumu letu, tunapoona timu inafanya vibaya, tutapeleka malalamiko yetu ndani ya timu. Kama ni kocha tutalalamikia kocha, lakini wao ndio watasimama kwamba tumuondoe au tubaki naye. Lakini sisi tunapolalamika sote tuna mamlaka ya kumuondoa.
Kwa Robertinho
Bwana Mnandi tuzungumze hili hapa. Robertinho ameondoka na akasema kwamba katika usajili wa wachezaji 11 waliopita ni wawili tu ambao wameingia kwenye first 11 kikosi cha kwanza. Ina maana Simba katika usajili mnafeli wapi?
Simba hatujafeli kwenye usajili. Na maana Robertinho akazungumza maneno hayo, ni maana ni kuficha tu kimvuli chake. Ina maana unapoondoka siku zote lazima uendelee kutengeneza kwamba sifa yangu ilikuwa hivi. Sasa nimeondoka maana inaonekana nimeharibiwa CV yangu. Kwenda kupata kazi sasa hizi sehemu nyingine inaweza ikawa ngumu kwa sababu nimeondoka kwa kudhalilika. Sababu kapigwa goli 5 maana kaondoka kwa kudhalilika. Na mbale ndo alipoondolewa. Kwani aliondolewa wakati ametoa sare? Si ameondolewa wakati wa kufungwa? Au aliondoka wakati gani? Kwa hiyo kaondoka ni wakati wa shida, hajaondoka wakati wa raha. Angeondoka wakati wa raha asingezungumza hayo maneno. Ila kaondoka wakati wa shida lazima azungumze hayo maneno. Kwa sisi ambao tunaoelewa, ambao uko sawa sawa, tunaona vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida kwetu.
Kwa usajili ambao umefanya ni Chemalon, Fabrice Ngoma. Wengine vipi wameingia kwenye first 11, wamekushawishi kwa performance yao?
Yeye ndio alowazungumzia hao. Kwa hiyo hata Kibu Denis mchezaji wake kipenzi hayumo.
Waliosajiliwa msimu uliopita wachezaji
Wapya msimu huu.
Yeah.
11. Wachezaji 11 waliosajiliwa msimu huu. Wawili tu ndo wameingia kwenye first 11, wengine hapana.
Yeye mwenyewe ameshindwa kupanga kikosi. Yaani azungumzie hapo, ndio maana nimekwambia hapo. Anapoondoka kwa mabaya lazima na yeye azungumze mabaya ndani ya hiyo klabu.
Kwa hiyo umeridhishwa na performance ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu ukiachana na wao wawili?
Nikisema nimelizishwa nitakuwa nawakosea wana Simba wengi, kwa sababu performance ya Simba toka msimu huu umeanza ipo chini zaidi mpaka leo hii tunakuja kuzungumza hapa, maana performance ya Simba iko chini. Kwani mpaka wao wanafikia kupata mwanya kutupiga sisi goli 5, si watu wamepenyea mwanya huo huo kwamba timu hii performance yake iko chini, tutengeneze mazingira hapo hapo Simba ale 5 ili sisi tujifiche tufanye maisha.
Kwani Robertinho tangia aje ana muda gani hapa?
Ndio kilichotokea.
Lakini Mnandi, mimi na swali moja hapo. Young Africans akishinda goli 5 anasema za mchongo. Kwa nini ukubali ubora wa Young Africans?
Hana ubora wa kushinda goli 5. Katufunga sisi goli 5 baada hapo ana mchezo mwingine wa ligi alicheza. Alishinda goli ngapi? Dakika ngapi pata goli? Zaidi ya dakika 70 na kitu huko. Kwa nini?
Lakini kashinda.
Kashinda kwa shida. Kwa nini sisi katufunga goli 5?
Lakini kashinda.
Ndio maana mimi narudi pale pale.
Wewe uliingia kwenye mfumo.
Niingie kwenye mfumo, na maana Costa ashindwe kuingia kwenye mfumo. Yaani mkubwa aingie kwenye mfumo, mdogo asiingie kwenye mfumo.
Si ndio? Ule si mpira ule.
Inawezekana kweli kwenye akili?
Dakika 90 hilo.
Yaani uweze kumpiga mkubwa, mdogo kashindwa kumpiga.
Au sio bwana? Brazil alikula ngapi hapa World Cup 2014?
Kashindwa kuingia kwenye mfumo. Ina maana mdogo amekuwa na discipline kubwa kuliko mkubwa mwenzako. Eti inakuja hiyo akilini.